Ajali nyingi zaripotiwa kufanyika Limuru. Watu wengi wameyapoteza maisha yao katika eneo hilo kwa kuhusika kwenye ajali. Baada ya wachungaji na watumishi wa Mungu kugundua kuwa ajali nyingi zinafanyika eneo hilo, waliandaa siku ya maombi spesheli ya kuvunja nguvu za giza na pepo la damu eneo hilo.
Tũkwenda kũ make declaration mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa gĩthima gĩaikirio cumbĩ na maĩ makĩaga kũhura hĩndĩ ĩngĩ, nĩtwaita cumbĩ thĩinĩ wa barabara ĩno. Gũtirĩ gĩkuũ kĩngĩ gĩkuoneka.
Kulingana na wakazi wa eneo hilo la Limuru, wamedokeza kwamba madereva wengi wanaendesha magari kwa mwendo wa kasi. Hata hivyo, waliongezea kuwa madereva wengi pia hawaweki umakini wao barabarani, bali wanaweka umakini wao kwenye simu ilhali wapo kwenye mwendo wa kasi.
Tungewasihi tu madriver Kenya hii watembee, waende ile mwendo inastahili, waeke ile distance inastahili na wasikue kwa simu. Na pia tungeuliza the Ministry ya Transport and Communication, wanastahili sasa warudishe zile maneno za michuki, watu wabebe wale wanastahili, madriver waende ile spidi inastahili ya 80, na pia wasiende wakikuwa na maneno na simu.
Ni kuwa serikali sana sana waangalie vile wanaweza panua hii barabara, at least ndio kila mtu anaenda na ile pace yenye inafaa.
Unakuta mtu anakuja kabisa bio prrrr, naye mwingine anakuja anakanyanga breki. Kwa hivyo anastukia mara moja kuna kitu mwenzake amekanyanga. Kwa hivyo hapa suluhisho hapa sio kitu ingine, ni madereva wawe waangalifu, wawache tu kuoverlap na waache tu kuja na speed na waache overtaking, kwa maana hapa uki overtaking hauoni mwenzako pale vile amekuja, na hiyo ndio inaleta shida kubwa hapa.
Kulingana na kamanda wa eneo bunge hilo la Limuru, Mary Kajie, amesema kuwa madereva wengi hawafuati masharti ya barabarani.
Rather the users of our roads to prioritize safety and also to observe speed limits, as well as paying attention to the roads they are using. That is to mean to be aware of the road conditions, especially at this time when we have rainy season.
Mamlaka ya Taifa ya Uchukuzi na Usalama nchini Kenya imesema kuwa maafisa wao watakita mizizi katika kila sehemu ya barabara nchini Kenya ili kupunguza visa vya ajali.
Percent of accidents is attributed to human error. That's the issue of one, driver being drunk or fatigue or neglect on the part of the driver for one reason or another. That's the major cause of accidents. Therefore, I want to advise the long distance travelers to ensure that at least they have two drivers to complement each other.
Even in other areas which are national, where I sit, there are so many activities which are going to take place. The plan that we are having in Coast is the same plans that
Je, kifaa hiki kinamaanisha nini katika barabara hii ya Limuru?
Gari imewekwa hapa sio kitu ingine, ni ilani ya mtu asikimbie ama asi overtake.
Mimi sisemi kitu. Nikiripotia RBD TV, jina langu ni Moses Mulala.